Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Babu Bidabida Online TV, usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe chaneli hii ili mradi wa kwanza kupata masomo yangu kila leo ninavyotoa. Leo tupo katika hazina ya viumbe na tutamsoma kiumbe fulani hivi ambaye kiumbe huyu jina lake anaitwa Shalmaha. Shalmaha ni miongoni mwa majini wakubwa wa baharini na miongoni mwa majini ambao wanamiliki viumbe wenzake au jeshi kubwa huko baharini. Na kiumbe huyu anapendekeza sana kumilikiwa na watu ambao wanahusika na masuala ya uvuvi, yani special watu wenye majahazi, wenye ngalawa, wenye mitumbwi, wenye ndoano, wenye meli ambazo zinazohusika na masuala yote ya uvuvi baharini, ziwani, mtoni, bwawani na kadhalika, yani kwenye chanzo cha maji cha aina yoyote. Kiumbe huyu jeshi lake ana uwezo wa kulikusanya na pia vile vile kukujazia wewe yale ambayo unayohitaji, mfano masamaki na mambo mengine mengi. Kiumbe huyu Shalmaha ni kiumbe wa kike, huyu ni jini wa kike, lakini jini huyu mtawala mkuu wa bahari pia. Na hawa wako wa aina tatu. Leo tumeanza kumsoma huyu wa kwanza, lakini somo linalofuata tutamsoma Ghaitolon ambaye yeye anahusika na masuala ya hazina za madini hususan dhahabu. Lakini kuna huyu kiumbe anaitwa Nagashi ambaye yeye ni jini pendwa kabisa ambaye anahusika na masuala yote ya vitu vilivyojificha, vitu vya kale, kuchimbua vitu, kurahisisha upatikanaji wa vitu na mambo mengine mengi. Hatuko huko leo, tupo katika Shalmaha. Ni kiumbe ambaye ni wa kike, ni kiumbe wa kutisha sana, lakini ana umbo la kuigiza ambalo umbo hilo haliwezi kudumu nalo kwa muda hata wa nusu saa kwa hizi saa zetu za kawaida. Yani ana umbo la kuigiza la binadamu ambaye ni mzuri, lakini hawezi dumu kwa muda wa nusu saa akiwa katika umbile hilo, lakini ni mwanamke wa kutisha sana akiwa katika umbile lake halisia. Na kafara yake ni mbuzi mweupe, haijalishi awe wa kike au wa kiume, hilo ndio kafara lake. Na ukiwa unamiliki kiumbe huyu, basi unapaswa kuchinja kila siku ama kila utakapokuwa unataka kwenda kwenye masuala yako ya uvuvi. Mathalan, una majahazi mengi, lakini unahitaji sasa yote leo watu waingie baharini kwenda kuvua, basi unapaswa kuchinja na kutoa hiyo sacrifice. Sasa ukifanya hivyo, basi kiumbe huyu ndio funguo na saha ya kumwasilisha yeye ili aweze kufanya kazi, na utaona ajabu atakavyovuta samaki kuleta katika mitego yako, nyavu zako, na mambo yote yatakuwa sawa. Na uta choose one kwamba unahitaji nini na nini, unahitaji samaki gani na samaki gani, ambaye yeye ndo atakuwa rahisi kwako kukuvutia, hata wenye ukubwa fulani, kutegemeana na mtego wako. Yani huyu ni kiumbe ambaye ni mzuri mno na tuzingatie kafara zake. Lakini ukiwa unahitaji kumtumia kiumbe huyu, basi huruhusiwi kufanya mapenzi hata kwa bahati mbaya. Kwa mfano mfupi hapa niweke wazi, labda leo mimi Babu Bidabida naenda katika masuala yangu ya uvuvi. Tunajua wavuvi muna masiku yenu meupe na masiku ya giza. Kwa hiyo yale masiku ambayo meupe ndo masiku yanayowasilisha uvuvi, basi pale huruhusiwi kukutana na mwanamke au mwanaume kwenye mapenzi, wewe ambaye unayemmiliki kiumbe huyu. Haijalishi wewe ni bosi, kijakazi, mwenye meli au mwenye nani, yani wewe unayewatuma watu kwenda kuvua au na wewe uko miongoni mwa hao wavuvi unayemiliki pete ya kiumbe huyu au unayemiliki kiumbe huyu, basi ya kupaswa kuto kufanya zinaa au tendo la ndoa mpaka utakapomaliza, na ya kupasa kuchinja kila siku. Mathalani leo unaenda, kesho alfajiri mnarudi, basi leo umechinja mbuzi mmoja, kesho mbuzi mmoja, kesho kutwa mbuzi mmoja, mpaka utakapotaka kusitisha huduma ile. Lakini sio lazima kila siku kuchinja. Inawezekana leo hii umeenda nyavuni, umechinja, umepata samaki wengi, basi umesitisha kwanza kwenda kuvua, basi unauza wale, alafu unaenda tena. Kwa hiyo ndio hivyo uvuvi unavyokwenda kwa kumtumia kiumbe huyu Shalmaha.
Shalmaha ni jini mzuri mno, na tutamsoma namna gani ya kumwasilisha, namna gani ya kumuita, namna gani ya kumvuta, ili mradi uweze kummiliki kiumbe huyu kwa wewe kwa njia rahisi. Na niseme tu kwamba kiumbe ni jambo kubwa mno, na kumiliki kiumbe ni sawa kumiliki madini. Yaani unacheza mchezo wa bahati nasibu kwa wewe ambaye hauna uzoefu wa kuita viumbe. Kwa hiyo kiumbe mpaka kukukubalia inahitaji nafsi, akili, roho iwe sehemu moja. Yaani usijaribu wala kubahatisha kwamba mimi nataka sasa nikae riadha. Yaani amua kufanya. Na ukiona umekaa riadha kiumbe hajaja, kaa tena na tena na tena. Hakuna kazi ngumu duniani kama kumwasilisha kiumbe. Na kiumbe huyu unaonana naye live macho kwa macho, sio hisia wala njozoni, hapana. Yani unaonana naye live ku live kama wewe ndio unayemuita, sawa sawa, eh? Na kito chake ni kizuri, kito chake ni cha bluu bahari, ana kito kizuri mno kiumbe huyu. Yani kama kwa wewe mwenye kutafuta utajiri, basi huyu kiumbe atakutajirisha kwa haraka iwezekanavyo. Ni mimi hapa Babu Bidabida, ni mtaalamu wa tiba asili Tanzania na Afrika kiujumla. Napatikana Dar es Salaam, Yombo Buza kwa Mama Kibonge. Karibu sana, lakini usisahau bado ile ofa yetu hatujaifunga jamani. Kwa hiyo wewe ndugu jamaa na marafiki mwenye nia ya viumbe, basi tuna ile ofa ambayo wewe una kiasi gani, basi na mimi nitakupa pete ya kiumbe ambayo wewe unayoitaka kutegemea na hiyo ofa yako kama itaridhisha. Karibu sana. Viumbe vyote vipo ambavyo wewe unapaswa kuvimiliki, vigezo na masharti kuzingatiwa. Njoo nitakupa mkataba wangu, na mkataba huo utaufuata kama ulivyo, na pesa iliyobakia utailipa ndani ya makubaliano yetu pindi tu utakapopata mafanikio hiyo iliyobakia. Asante sana, Babu Bidabida hapa.